Karibu Mnakaya TV.
Dirisha la usajili limeweza kufungwa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 6 usiku, ambapo dirisha hilo la usajili kwa wachezaji wa kimataifa barani Afrika limeweza kufungwa siku ya tarehe 31, ambayo limeweza kufungwa rasmi katika klabu ambazo zitaanza hatua ya awali. Klabu bingwa ambayo kwa Tanzania, nchini Tanzania ni Yanga SC na pia shirikisho ni Azam FC pamoja na Singida Fountain Gate. Sasa basi, Mnakaya Online TV imeweza kukuletea wachezaji ambao wameweza kusajiliwa na klabu ya Yanga SC mpaka sasa, ambapo dirisha hilo limeweza kufungwa kimataifa, ambapo kwa upande wa Simba SC wenyewe wataendeleza, ambao kwa sababu wenyewe wanaanzia hatua ya pili, wenyewe mwisho wao ni mwisho wa mwezi huu wa 8, ambapo Yanga SC kimataifa kikosi chao kinasomeka kama ifuatavyo. Mnakaya Online TV imeweza kuletea kikosi kamili cha Yanga SC ambacho mpaka sasa wachezaji waliosajiliwa nyumbani na kimataifa ni kama ufuatao. Kikosi cha Yanga kitakachowakilisha kimataifa, tunaanza na makipa. Makipa ni Djigui Diarra, Bena Metacha, Boniface Mnata, Twalibu Msheli. Mabeki ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari, Nixon Clement Kibabage, Joyce Lomalisa Mutambala, Yao Kossi Attohoula, Gift Fred, Ibrahim Bacca. Au ni mabeki wa Yanga SC. Viungo ni Faridi Musa, Jesus Ducapel Moloko, Jonas Mkude, Skudu Makulubela, Maxi Mpia Nzengeli, Dennis Mkude, Dennis Nkane, Steve Aziz Ki, Khalid Aucho, Zawad Mauya, Pacome Zouzoua, Salum Bakar Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya. Hawa ni viungo. Washambuliaji ni Kennedy Musonda, Clement Mzize, Crispin Ngushi, Afidhi Water Konkon. Hiki ni kikosi kamili cha Yanga SC ambacho kitawakilisha kimataifa 2023-2024. Ikumbuke kuwa Yanga SC yenyewe itaanzia hatua ya awali katika CAF Champions League ambayo yenyewe Yanga itakutana na timu ya Asesi ya Djibouti nchini Djibouti, ambayo timu hiyo ni Asesi FC ya nchini Djibouti. Sanjali na hapo, Simba yenyewe haitoanzia hatua ya awali, itaanzia hatua ya pili, ambapo kwa timu za hatua ya pili zenyewe dirisha hilo litaweza kufungwa mwishoni mwa mwezi huu. Mnakaya Online TV imeweza kuletea kikosi kamili cha Yanga SC, ambapo kwa siku za usoni itakuletea kikosi cha Azam FC, Singida napo Singida cha Singida Fountain Gate. Naam, hao ndio wachezaji wa Yanga SC ambapo dirisha hilo limeweza kufungwa rasmi siku ya jana ya tarehe 31. Mnakaya Online TV ndiyo ilikuletea maudhui haya kupitia Majalio Mnakaya. Je, kikosi hiki cha Yanga SC kitawasaidia kimataifa au la? Dondosha komenti yako hapo chini, unakiona wapi na kitaishia hatua gani? Hatua ya finali, hatua nusu finali, nusu robo finali, hatua ya awali au hatua ya makundi? Dondosha komenti yako hapo. Asante.
Karibu Mnakaya TV.